Sisi Mabati Zone Tanzania huwa tunashirikiana katika masuala ya kijamii. Kwa hiyo jambo hili la kusaidia watu kutoa elimu kuhusu kuwekeza, Namaleche TV Namaleche Foundation imesha kutushirikisha tukatoa elimu kuhusu swala la kuwekeza. Kwa hiyo tunaamini tunakaribisha wadau wengine pia waweze kuwekeza, kwani wakipata elimu ya kuwekeza, mwisho wa siku ikifika katika mikutano mikuu kama hii leo kuna faida nyingi. Leo kutakuwa kuna watu watavunja vikoba, tutaona faida za vikoba, tutaona faida za kuwekeza katika biashara. Kwa hiyo sisi Mabati Zone Tanzania tupo pamoja na wawekezaji. Kwa hiyo katika vile ambavyo wanawekeza na sisi tutawataka pia baada ya kuwekeza pia waweze kuja kununua mabati kwetu. Kwa hiyo leo tuko hapa pia tutawakaribisha wadau wote, wawekezaji wote, wadau wote na Namaleche Foundation wakaribie Mabati Zone Tanzania, waje kuwekeza pia katika mabati. Kwa hiyo katika kuwekeza katika mfumo mwingine pia kwetu Mabati Zone Tanzania tuna mfumo pia wa kuwekeza. Mteja kama utakuwa hauna pesa au pesa zako hazitoshi, unaweza ukawekeza kwa kipindi maalum, labda miezi mitatu. Unaweza ukalipa kwa let's say mwezi wa tatu ukalipa 900,000, milioni, mwisho wa siku milioni 2 unachukua mzigo wako. Yaani kile kiwango ambacho unakuwa nacho kwa sababu pesa hazikai. Kwa hiyo tunakaribisha sana wadau wote wa Namaleche Foundation kukaribia kuwekeza na sisi Mabati Zone Tanzania.
Pengine kwa faida ya mtazamaji akisikia neno Mabati Zone Tanzania, kwa yule ambaye afahamu, kifupi sana tuambie nini maana Mabati Zone Tanzania, lakini pia dhamira yenu kubwa ni ipi hasa?
Mabati Zone Tanzania sisi ni wauzaji na wasambazaji wa mabati ya rangi. Tunapatikana Dar es Salaam, Tabata Matumbi. Sawa. Sisi hapa tunazalisha mabati na tunasafirishia wateja ambao wapo Dar es Salaam na wapo mikoani. Kwa hiyo Mabati Zone Tanzania ni wauzaji wa mabati za migongo mikubwa, migongo midogo, bati aina ya kigae, kuna bati za chenga chenga na bati aina ya kigae. Kwa hiyo lengo kubwa la Mabati Zone Tanzania ni kuhakikisha kwamba kila ambaye amejenga lazima atapaua. Kwa hiyo sisi Mabati Zone Tanzania tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utapaua na sisi. Kwa hiyo wadau wote, wawekezaji wote wakaribie kununua kwetu waweze kupaua nyumba zao. Na mabati yetu sisi hapa Mabati Zone Tanzania ukinunua kwetu, bati zetu sisi hapa hazipauki, hazipati kutu wala hazitoboki. Kwa sababu gani? Bati zetu sisi hapa zimetengenezwa na madini ya aluminium na zinki na madini ya iron ore. Madini hayo yote ni muhimu sana kulinda bati yako isiweze kupata kutu wala kutoboka. Kwa hiyo nawakaribisha wadau wote wanaonisikiliza, wanaoniona, wakaribie, waagize mabati kutokea wapi? Mabati Zone Tanzania. Tupo kwa ajili ya kuwahudumia. Nimeambatana na wenzangu pia wanaweza wakatoa elimu kidogo kuhusu Mabati Zone Tanzania.
Sawa, naomba tuanze na madam ambaye mkono wako wa kulia. Madam, habari?
Salama.
Mabati Zone Tanzania kwenye mkutano mkuu wa mwaka, pengine labda mna ofa kwa ajili ya wateja wenu?
Ofa zipo kwa wateja wa jumla, wateja wa rejareja, kwa sababu ndo watu wakubwa ambao tunafanya nao kazi. Tuna ofa pia kwa wale wateja ambao wao wanakuwa wanatoka nje ya mikoa sana sana kwa ajili ya kuwasafirishia hivyo.
Sawa. Kuna akina mama ambao leo hii watavunja vikoba vyao ndani, lakini pia wamewekeza fedha na hawajui sehemu sahihi pa kwenda kuwekeza. Kama kauli ya Mabati Zone Tanzania, jinsi ambavyo mmesimamia kwa ajili ya kuwasaidia watu, mnatoa rai gani hasa kwa Watanzania ambao leo hii na sasa hivi wanakutazama kupitia vyombo vya habari?
Si tunawakaribisha kiwandani kwetu. Mtu anaweza kuwekeza ndani ya siku 90, yani miezi 3. Kwa hiyo anaweza kuja kuleta kidogo kidogo na akachukua bati zake na tukamsafirishia hata kama ni inaenda mkoani kwa uaminifu kabisa.
Basi mimi nikushukuru.
Asante.
Atasogea naye hapa tuzungumze sababu kuongea na kiongozi. Sio mgeni machoni petu, lakini pia sio mgeni kwenye matangazo ambayo yanaonekana kwenye mitandao. Leo Mabati Zone Tanzania, zawadi ambayo mko nayo kwa Tanzania hasa ni ipi, Madam Jaji?
Kwa kweli Mabati Zone leo tuna zawadi nzuri. Wakiwekeza kwetu sisi tutawapa ofa ya misumari, tutawasafirishia mikoani, tutawapa na fundi mzuri wa kupaua. Yaani hiyo ni ofa. Yaani ukipaua na Mabati Zone hautoweza kujutia. Tunawakaribisha sana.
Wengi wamekuwa sio waaminifu kupitia mitandao ya kijamii ambao wanatangaza biashara zao. Una lipi la kuhakikishia wale watu ambao kwa mara ya kwanza wanawatazama kuwa hii ni kampuni ambayo ni ya ukweli, Mabati Zone Tanzania?
Mabati Zone Tanzania ni kampuni ya kuaminika, haina ubabaishaji. Kwanza tumesajiliwa, pili tuko eneo letu la kazi liko Tabata Matumbi, yani sio sehemu ambayo unaweza kupotea. Hata ukiingia kwenye map ukiangalia unatupata. Kwa hiyo yani tuko official.
Mko vizuri.
Tuko vizuri kabisa. Karibuni sana.
Sawa, mkurugenzi, tumalize hapa sasa.
Sawa.
Mkurugenzi, pengine umeitika kupitia Namaleche Foundation.
Naam.
Unadhani ni kipi hasa ambacho umekiona licha ya kwamba kuwa na masponsa wengi, lakini nawe ukasema hapana, mimi lazima niwekeze kwa Namaleche Foundation kwa sababu wanagusa jamii kwa asilimia kubwa, lakini pia naambatana nao na ule mradi wao wa maisha na uwekezaji. Ni ipi ambalo limekugusa mkurugenzi?
Lililonigusa zaidi ni Namaleche Foundation kuwa karibu na jamii, kwa sababu tunajua katika kutafuta, katika kupambana kote katika maisha, wote tunapambana kwa sababu ya jamii zetu. Jamii imebeba familia, kuna watoto, kuna wazee, Kwa hiyo sisi hapa tumeshiriki na tutaendelea kushiriki. Kwa sababu gani? Watu wakiwekeza, kwa mfano kijana mwenye umri kama wangu, leo hii ukawekeza, ukajenga nyumba yako, ukapaua nyumba hiyo, sio kwa faida yako, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Unaweza ukaondoka, lakini kuna watu ambao wataishi kupitia wewe, sawa. Na pia tunahamasika kwa sababu gani? Wadau ambao tutapata leo kupitia Namaleche Foundation, sawa, watakapokuwa wamenunua, huu ni mkutano wa mwisho wa mwaka. Hata sisi hapa pia Mabati Zone Tanzania pia tuna mfumo wetu mwisho wa mwaka pia tunafanya ile return kwa jamii. Kwa kile kinachopatikana tena sisi hapa tutakirudisha tena kwa jamii. Kwa hiyo ipo siku na sisi hapa tutawaalika tena Namaleche Foundation, tutawaalika na wadau wengine wote waje tuende kupelekea kwa kile tukipata kwa jamii.
Mkurugenzi, sawa, mimi nadhani tukutane kwenye mkutano kwa mengi zaidi kuzungumza na Watanzania ambao watakusubiri humo ndani.
Sawa, asante sana. Nawakaribisha watu wa Mabati Zone Tanzania, namba zetu zinapita, tuwasiliane kwa huduma ya mabati. Ukitaka mabati, mafundi, elimu, vyote hivyo sisi tunazo. Connection ni bure kabisa. Asante sana.